Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Sharhu sifati lwujudi lillahi taala. Hii ni sherhe ya sifa ya uwepo wa Mwenyezi Mungu mtukufu. Yajibu al-imanu billahi min ghairi shakkin fi wujudihi, inalazimu kumwamini Mwenyezi Mungu pasi na kuwa na shaka yoyote kuhusu uwepo wake. Lianna shakka yunqidu al-imana, kwani hakika shaka huitengua imani. Ay yuqi'u fil kufri, yani humuingiza mtu katika kufru shaka. Kwa hiyo haitakiwi awe na shaka. Qala Allahu ta'ala, innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu, hakika si vinginevyo bali ni kwamba waumini ni ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu na mjumbe wake kisha hawakuwa na shaka. Kwa hiyo ama yule ambaye ni mwenye kuwa na shaka kuhusu uwepo wa Mwenyezi Mungu au kuhusu sifa yoyote katika sifa za lazima kwa Mwenyezi Mungu, huyo moja kwa moja anakufuru. Yajibu al-imanu biannahu ta'ala mawjudun la kalmawjudat, inalazimu kuamini kwamba hakika yeye Mwenyezi Mungu mtukufu yupo, si kama vyenye kuwepo. Maujudun azalan wa abada, inalazimu kuamini kwamba yeye ni mwenye kuwepo tangu na tangu, hana mwanzo wa kuwepo na hana mwisho wa kuwepo. La yataghayyaru amma kana qabla khalqihi, inalazimu kuamini kwamba hakika yeye Mwenyezi Mungu habadiliki kuepukana na alivyokuwa kabla ya kuumba kwake. Fahuwa mausufun bisifati lkamali qabla khalqihi wa ba'da khalqihi, yeye Mwenyezi Mungu ni mwenye kusifiwa, ni mwenye kusifika kwa sifa za ukamilifu kabla ya kuumba kwake na baada ya kuumba kwake. Yani hajabadilika Mwenyezi Mungu. Sifa ambazo alikuwa anasifiwa nazo kabla ya kuumba ndizo ambazo anasifiwa nazo baada ya kuumba. Sifa ambazo anasifiwa nazo baada ya kuumba ndizo ambazo amekuwa ni mwenye kusifika nazo hapo kabla ya kuumba. Hajabadilika Mwenyezi Mungu wala hajazidi utukufu kwa sababu ya kuumba kwake. Tabarakallahu an idrakihi alhawasu wa an ihatatihi alaqtar, ametakasika Mwenyezi Mungu kuepukana na kudirikiwa na viungo vya hisia, yani kujulikana kwa uhakika wake kupitia viungo vya hisia, na ametakasika kuepukana na kudhibitiwa na pande. Kana Allahu qabla khalqi almakani wal aqtari wal arshi was samawati wal ard, amekuwepo Mwenyezi Mungu kabla ya kuumba mahala na pande na arshi na mbingu na ardhi. Muttasifan bisifati lkamali, ni mwenye kusifika kwa sifa za ukamilifu. Hapo kabla ya kuumba alikuwa ni mwenye kusifika kwa sifa za ukamilifu. Muttasifan bitanazzuhi anil makani wal aqtari wal arshi was samawati wal ard, ni mwenye kusifika kwa kutakasika kwake kuepukana na mahala na pande na arshi na mbingu na ardhi. Fakhalaqa almakana, kisha akaumba mahala, wal aqtara na pande, wal arsha na arshi, was samawati na mbingu, wal arda na ardhi. Walam yataghayyar amma kan, na wala hakubadilika kuepukana na alivyokuwa hapo baada ya kuumba. Lianna taghayyura min akbari alamati alhuduth, kwa sababu hakika kubadilika ni katika alama kubwa zaidi za kuzuka. Kwa hiyo hapasemi Mwenyezi Mungu ni mwenye kubadilika. Fakama kana qabla khalqihi bila makanin wala jiha, kama ilivyo kwamba Mwenyezi Mungu kabla ya kuumba mahala na pande alikuwa ni mwenye kuwepo bila ya mahala wala upande. Kabla ya kuumba arshi na mbingu alikuwa ni mwenye kuwepo bila ya kuhitaji arshi wala mbingu. Lam yazal walan yazala mawjudan bila makani wala jiha, hakuacha wala hatoacha kuwa ni mwenye kuwepo bila ya mahala wala upande. Ay min ghairi ihtiyajin ila makanin au jiha, yani pasi na kuhitajia mahala au upande. Taala Allahu amma yasifun, ametakasika Mwenyezi Mungu kuepukana na wanavyomsifia aljahilun, wajinga, yani wasiojua. Mwenyezi Mungu yeye ni mwenye kuwepo bila ya mahala wala upande, na itikadi hii iko wazi na ni wepesi kuifahamu kwa kila mwenye akili. Kama alivyokuwepo Mwenyezi Mungu kabla ya kuumba mahala na pande, ndivyo alivyo baada ya kuumba mahala na pande. Fala yajuzu i'tiqadu anna Allaha jalisun ala al-arshi au mustaqirrun alayhi.
Kwa hiyo hakujuzu kuitakidi kwamba eti hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kukaa juu ya arshi au ni mwenye kuthibiti kwa kuchukua nafasi juu ya arshi. Haijuzu kuitakidi hivyo, au annahu fi jihati al-a'la au alayhi, au kuitakidi kwamba hakika yeye Mwenyezi Mungu eti yupo katika upande wa juu au yupo juu ya upande wa juu kama wanavyodai watu hao wanaoitwa mawahabi na mfano wa hao. Haijuzu kuitakidi hivyo. Au annahu sakinu samaa, au kuitakidi kwamba hakika yeye eti ni mkazi wa mbinguni, au annahu fi kulli makanin kalhawa, au kuitakidi kwamba hakika yeye yupo katika kila sehemu kama vile hewa. Hakujuzu kuitakidi hivyo. Tanazzaha Allahu an dhalik, ametakasika Mwenyezi Mungu kuepukana na hayo. Mwenyezi Mungu hasifiwi kwa sifa ya kuwepo sehemu, kama alivyokuwepo kabla ya kuumba sehemu na pande, ndivyo alivyo baada ya kuumba sehemu na pande. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam wa ahkam.